Mambo, karibu Caro's Kitchen, na leo nawaletea recipe nyingine simple jinsi ya kupika chocolate cake bila cocoa butter na kahawa. Na kama mnavyoiona hapo, keki yangu ni sponge cake na ni chocolate cake tamu sana. Na mahitaji yako utakuwa na butter gramu 200, utaipiga kama hivyo na mashine. Pia utaongeza sukari gramu 150, utapiga mpaka bata ibadilike rangi. Na mimi nimetumia mayai 4, utatumia mayai 4 na utaweka moja moja, maana ukiweka yote yana tabia ya kujificha na kutoa harufu. Utapiga mchanganyiko wako mpaka uwe mlaini kama mnavyoona. Na baada ya kupiga, mimi nitaweka vanila ili kuua harufu ya mayai, na nitaweka unga na baking powder kijiko kikubwa kimoja na unga gramu 125. Nitaendelea kukoroga na nitachukua hot chocolate, yani ni kokoa imechanganywa na maziwa pamoja na sukari. Ndio maana nilitumia sukari kidogo. Utapiga mpaka iwe kama hivyo. Na hii chocolate cake haiwi nyeusi kama ile yenye cocoa original na kahawa, kwa sababu mimi sipendelei sana kahawa na cocoa, so nimetumia hot chocolate kama hivyo. Haitakuwa nyeusi kama tulivyozoea, ila itakuwa na taste ya chocolate. Utachukua plate yako, utaipaka bata kidogo ama mafuta na utaanza kuweka. Keki hii ni tamu sana na inakuwa laini sana mpaka inaboa. Kama mtavyoiona inakuwa laini na inakuwa spongy sana sana na inawahi kuiva katika oven. Ndio maana napenda kutumia hot chocolate kupika keki instead of cocoa original ama chocolate original. Utaisambaza kama hivyo na utagonga tray lako kutoa hewa. Na mimi leo nitaweka grapes kama hivyo, zabibu nitaziweka juu kama nakshi. Najua baada ya kubeki zitaingia katikati, vile mimi ndo napenda. Unaweza kuweka kavu ama hizo mbichi ni sawa. Baada ya hapo nitaenda kubeki dakika 40 kwa moto wa 180. Na kama unatumia gesi, hakikisha gesi yako iko na nguvu kidogo, kwa sababu keki hii inakuwa laini sana. Na video yangu ya kutoa keki nimeipoteza, lakini hakuna neno. Keki yangu ilivyopoa nilikata kama hivyo. Ni laini sana sana na ni tamu sana sana. Kama mnavyoona haiwi nyeusi kama tulivyozoea, inakuwa tu na rangi sijui niitaje, kama brown fulani. Kwa hiyo unaweza kujaribu kama hivyo mnavyoona, ni soft sana na imeiva vizuri ndani kama hivyo. Na leo ni recipe simple nilitaka kuwaletea. Msisahau kusubscribe Caro's.